Alafu twende kushoto kulia, kushoto kulia. Kigoma, ki bana, kweli Kigoma ni yetu sote.
Waliosema ahadi ni deni naamini hawakukosea kabisa, na ahadi huwa deni kubwa sana pale ambapo mtu ambaye umemwahidi anakuwa na tarajio kubwa sana, ama anakuwa na matarajio makubwa ya kunufaika na kile ulichomwahidi. Hata kama ni kwa kiwango kidogo, lakini ili mradi umetamka na kuweka ahadi juu yake, ni lazima kuwe na tumaini ya kukipata. Na bahati mbaya zaidi, saikolojia ya mwanadamu huwa inaamini sana na kusubiri kile anachoahidiwa, na ndio maana wanasema usiahidi usipokuwa na uhakika. Harmonize ni moja kati ya watu ambao waliahidi ahadi kubwa kabisa Kigoma. Usiku wa jana ni usiku ambao kiuhalisia ulikuwa wa kihistoria na ulikuwa ni usiku mkubwa sana kwa upande wa Konde Music Worldwide, na ni usiku ambao kweli lile deni alilokuwa ameliweka kwa wana Kigoma ameenda kulilipa. Lakini guess what? Hivi itakuwaje pale ambapo uliahidi kitu ama ukawa na deni kwa mtu ukalipa akaridhika, lakini bado ukahisi namna ambavyo amekushukuru na kulipokea ama namna ambavyo amepokea kile ulichompatia, ukajihisi una deni tena? Na ndo kitu kilichomkuta Harmonize huko Kigoma siku ya jana, kwa sababu matarajio yake nadhani na kile kilichoenda kutokea vimekuwa vitu viwili tofauti. Aliahidi kwamba wanamdai Kigoma burudani ambayo anasema wajipange kuipokea na huenda ikawa ni heavyweight, lakini kwa bahati njema kwa upande wake wamempokea katika viwango vikubwa kiasi kwamba hata yeye mwenyewe amejiona katika ile ahadi aliyokuwa ameiweka ilikuwa ni ndogo kulinganisha na mapokeo. Nikukumbushe kwamba Harmonize kipindi anaweka ahadi kubwa ya kupari na watu wa Kigoma, ilikuwa ndo siku hiyo hiyo ama ndo kipindi hicho hicho ametokea nyumbani Mtwara ambako alikuwa na show kubwa sana, lakini mapokezi ya Kigoma ni kama ilivyokuwa nyumbani kwao. Unajua ni ngumu sana kwa mtu kwenda nyumbani kwa watu ukapokelewa kwa shangwe kama ilivyokuwa nyumbani. Hata katika maisha ya kawaida unaposafiri, namna unavyorudi nyumbani, heshima yako ni kubwa sana kuliko hata unakotoka, kwa sababu hakuna sehemu yoyote ambayo hatuwezi kuikimbia kama asili yetu. Na ndio maana nasema mtu yeyote ambaye ni jasiri hawezi kuacha asili yake. Sasa kwa Harmonize, Mtwara tunajua ni nyumbani, hata iweje lazima ajaze, atazungumza nao kilugha na wataelewana vema kabisa. Vipi Kigoma? Kigoma amezungumza nao Tanzania na lugha moja ya Kiswahili, lugha adhimu kabisa ambayo tumeachiwa na waasisi wa taifa hili. Show imekuwa kubwa na yenye mafanikio makubwa. Kikubwa kilichonifurahisha kwa upande wa Kigoma ni kwamba wameonyesha dhahiri kwamba wao ni kitovu cha burudani vile vile baada ya Dar es Salaam na mikoa mingine mikubwa, lakini wamewaonyesha watu kwamba, ama wameonyesha dunia kwamba hata wao kwenye upande wa burudani kamwe hawashikiki, hawakamatiki, na ni lazima waonyeshe uwezo wao wote. Of course, kwa kitu kilichofanyika jana Kigoma, sidhani kama hata Harmonize mwenyewe anaweza kakisahau. Kwanza kabisa, mtaani watu walimpokea na mabango ambayo ana picha yake kubwa kabisa. Ile ni love ya kupita kawaida. Na alichofurahisha watu wengi wa Kigoma ni Harmonize kutoonyesha majigambo wala kuringa, maana akiwa kwenye gari alipungiana na mikono na watu, alishikana mikono na watu wengine, ikafikia mahala wakazuia mpaka msafara, gari inasukumwa. Ni upendo ulioje! Mapokeo kama haya tulizoea sana maeneo ya Dar es Salaam na maeneo tofauti tofauti, ambayo pia enzi hizo watu walikuwa wananunuliwa kabisa, mtu unalipwa ili kwenda kuanikiza, kwenda kupendezesha na kuifurahisha zaidi safari ama ile shangwe ya msanii husika. Lakini kwa Kigoma imekuwa tofauti, watu wamejitoa kwa moyo na wameamua kuonyesha kwamba wao ni wana Kigoma haswa, wapenzi wa burudani. Hakuna fahari na furaha kubwa ya msanii awaye yeyote yule kama kwenda sehemu ya ugenini na ukapokelewa kwa heshima kubwa, na ndo kitu kilichomkuta Harmonize. Hayo yalikuwa ni mapokezi ya nje. Tuende ukumbini, huko ndiko kukawa na balaa la maana. Kama nilivyokuwekea video hapo ulioitazama mwanzo mwa hii video, ndiyo shangwe ni sehemu ndogo sana ya kile kilichokuwa kikiendelea katika ukumbi huo. Of course ni kiwango ambacho Harmonize anaweza akajisifia kupita kawaida, na anaweza akasema kweli deal done, na anaweza akaondoka, lakini kwa Lile vibe ambalo amepewa, ameona bora awaeleze wazi wana Kigoma kwamba bado ana deni nao, kuna kipindi anachotakiwa kulipa zaidi, na huenda safari hii ikaja Konde Music Worldwide nzima, kwa sababu tayari fan base inazidi kutanuka. Ukipita hata kwenye baadhi ya comments, hata kwa sisi ambao tuna deal na hizi content, ukiposti YouTube comments zina kutoka nje ya nchi tofauti tofauti, hususan Kenya, Congo, ni watu ambao wamekuwa wakimzungumzia sana huyu jamaa. Of course, katika kipindi ambacho Harmonize anatakiwa kujipambanua na kuonyesha dhahiri kwamba nchi inamtegemea, taifa linamtegemea, bara linamtegemea na dunia inamtizama, ni kipindi hiki ambacho anatakiwa kufanya kazi kubwa sana, anatakiwa endelee kujituma zaidi ya hapo anapofanya na iwe zaidi ya matarajio ya watu wake, kwa sababu binadamu tumeumbwa na tabia ya kuridhika, na baada ya kuridhika tunaenda nje ya yale malengo yetu. Wakati mwingine tunatoka nje ya matarajio ya wenzetu, na hakuna kipindi tunakuwa nje kabisa ya kile ambacho tulijiwekea tangu awali. Wangapi tuliona wamelewa sifa na mwisho wa siku wakapotea? Nadhani hiki ndo kipindi cha peak cha Harmonize ambacho anatakiwa kudecide kufanya maamuzi sahihi zaidi na kutowavimbia wale ambao wanamsupport. Ukiona love kama hii, ukiona upendo kama huu, ni kuendelea kumthamini na kumpa nguvu zaidi yule anayekufuatilia. Kitu kizuri kwa upande wa Harmonize, nimepita mitaani muda mwingi, nimezungumza na vijana hasa wale wapambanaji, madereva bajaji, bodaboda, wamekuwa wakizungumza maoni yao na kuweka wazi kabisa ni kwa kiwango gani ama ni kwa namna gani Harmonize amekuwa ni chachu ya maendeleo kwao, amekuwa ni chachu ya upambanaji, na asilimia kubwa wengi wanachosifia ni kutoka sehemu ambayo ulikuwa unamilikiwa chini ya mtu na kwenda kuanzisha kitu chako mwenyewe na kitu hicho ukakisimamia na kikasimama. Wengi wameonyesha kwamba hiyo ni kitu ambacho anatakiwa apewe heshima kubwa, ni appreciation kubwa sana ambayo anastahili. Kiuhalisia si jambo dogo na ni kitu kikubwa kabisa ambacho yes wame mtunuku, lakini pia wamekizungumzia. Ukirudi kwa yeye mwenyewe Harmonize, kauli yake kubwa ni kwamba mziki wake ni mziki ambao unatakiwa uende mtaani, mabosi zake ni watu walioko mtaani, watu ambao wanaelewa ugumu wa maisha, watu ambao wanajua utafutaji. Anasema hao ndio mabosi zake pekee ambao wa kwanza I mean, ambao wanasapoti sana muziki wake. Kila mmoja, kila msanii anaweza kawa na fan base yake, lakini kwa upande wa mtoto wa kimaskini uliotoka katika jamii ya utafutaji, basi ni lazima uimbe kulingana na jamii husika. Na juzi kati kaachia kibao kizuri kabisa siku ya Ijumaa ambayo ni Miss Bantu, kaonyesha utofauti mkubwa, na hapa ndipo alipokuja kuthibitisha wazi kwamba yeye ni mtu ambaye hatabiriki, anabadilika kila mara na ana uwezo wa kuimba na msanii yeyote katika muziki wowote ule na katika aina ya miondoko yoyote ile. Harmonize ameonyesha rapping mwanzo kidogo kwenye ile bridge, lakini pia akaimba vizuri kabisa kwenye ile raga fulani, na unajua alikuwa na tone ya Caribbean ya mwanadada Spice ambayo wengi walihisi labda huenda Harmonize angemezwa, kwa sababu tunajua Jamaican flavor ni inaweza ikameza hata muemia, iwe inaimeza kabisa flavor yenu ya kawaida. Maoni yako ni nini kwa juu ya hiki alichokizungumza Harmonize? Je, ni kweli Kigoma bado wanamdai? Na je, wao walichomlipa alikitarajia? Acha comment yako na mimi nitajitahidi kujibu comment yako moja baada ya nyingine. Jambo la msingi ni kusubscribe kwenye YouTube channel ya Hatua TV, kuturn on notification kwa kubonyeza alama ya kengele, lakini pia usisahau kumjulisha ndugu jamaa na rafiki popote pale walipo kwamba Instagram tunapatikana kwa jina la Hatua TV. Hatua TV with you everywhere. Ciao.